Karibu sana ndani ya Skills Path Networks. Kama kwanza unatembelea chaneli hii, ni kuombe uweze kubonyeza alama ya subscribe na utaruhusu notification au alama ya kengele na uweze kuibonyeza. Kila tukiweka somo hapa ndani ya chaneli hii utaweza kuwa ni wa kwanza kupata notification ya somo husika. Na leo tutazungumzia jambo ambalo pia ni la msingi sana ili kuweza kupata ujuzi, na baada ya kupata ujuzi utaweza kushare na wengine waweze kupata kujifunza zaidi. Lakini pia nikuombe mwisho wa somo hili usisahau kucomment na kunipa maoni. Ukinipa mawazo pia najifunza zaidi, aidha kwa ushauri na kwa maoni mengine ambayo ni mazuri yataweza kutusaidia kuweza kuboresha vipindi vyetu. Hivyo tuweze kuwa pamoja ndani ya kipindi hiki, nadhani tutafaidika mimi na wewe pia. Sasa leo naomba tuzungumzie, tumwangalie mwanafunzi anayeelekea kufanya mtihani wa taifa. Anakuwa analazimika kuwa na sifa gani? Mwanafunzi yeyote lazima mwisho wa siku atakutana na mtihani. Sasa mwanafunzi huyu inabidi awe amekamilika, na utamjuaje kama amekamilika? Tuangalie sifa zifuatazo ambazo tukizipitia hapa inawezekana tukapata faida. Sifa ya kwanza ambayo mwanafunzi inabidi awe nayo, lazima mwanafunzi awe amefundishwa na mwalimu kuelekea mtihani wake. Au anayetaka kufanya mtihani lazima awe amefundishwa na mwalimu. Hiyo ni sifa ya kwanza. Na sifa ya pili ni kwamba lazima mwanafunzi awe ni mwenye kujisomea yeye mwenyewe. Anayeenda kufanya mtihani wa taifa lazima awe amejisomea yeye mwenyewe. Tunajua mwalimu anamfundisha, lakini yeye siye ambaye anaenda kumfanyia mtihani. Kwa hiyo yale ambayo anafundisha lazima ajisomee yeye mwenyewe, ndio yataweza kumweza kufaulu mtihani wake ambao anauelekea, hasa hasa mtihani wa taifa au mtihani wa mwisho. Jambo la tatu ambalo mwanafunzi ambaye ili aweze kufanya mtihani lazima aweze kufanya maswali mengi na mitihani mingi ambayo pengine imepita au mazoezi mengi sana yatamjengea experience ya maswali ambayo inawezekana kukutana na moja au mawili ndani ya mtihani wake. Kwa hiyo lazima awe amefanya maswali mengi, ndio tunasema huyu anaweza kufanya mtihani wa mwisho au mtihani wa taifa. Lakini jambo la nne, lazima mwanafunzi awe ni mwenye kupitia na kufanya solving ya mitihani ya kidato cha nne au kulingana na level yake. Tunaweza kusema kidato cha nne au kidato cha sita, lazima awe amefanya solving, amepitia mitihani iliyopita hapo nyuma. Tunajua tangu tuzaliwe kuna wengine walishawahi kufanya mitihani mingi na topic unakuta ni zile zile. Kwa nini wanafunzi wanafeli au wanatofautiana katika marks? Ni kwamba ni mbinu tu. Kwa hiyo akipitia solving nyingi zitamjengea kuwa na uwezo wa kufanya maswali atakayokutana nayo. Akifanya iliyopita itamjengea experience ya kukutana na maswali ambayo pengine yamegeuzwa tu namna ya uulizwaji au namna ya kuyajibu. Sasa akishapitia swali moja au mawili yanayohusiana na swali hilo, inawezekana akapata mwanga wa haraka na akaweza kufanya vizuri swali ambalo amekutana nalo. Hizo ni sifa nne ambazo mwanafunzi aliyekamilika ambao anaelekea kufanya mtihani wa taifa lazima awe na hizo, kwamba lazima awe amefundishwa na mwalimu, lakini pia aweze kujisomea mwenyewe, lakini pia aweze kufanya maswali na mitihani mingi, lakini pia asisahau kupitia maswali ya mitihani iliyopita au iliyopita nyuma. Lakini kuelekea mtihani wake inabidi afanye nini? Baada ya kuwa amefundishwa, mwalimu amepitia, anaelekea mtihani sasa afanye nini? Tuzidi kuwa pamoja hapa na imani utafarijika kuyasikia. Jambo la kwanza ambalo inabidi mwanafunzi Kuelekea mtihani wake ni kwamba lazima ajisomee kwa lengo la kujikumbusha, sio kujisomea kwa kupata kitu kipya. Kama amechelewa, kama sasa hivi ni anaelekea mtihani wa kidato cha 4 au kidato cha 6 au mtihani wote wa mwisho, lazima asome kwa ajili ya kujikumbusha, sio kwa ajili ya kusoma kitu kipya. Atakuwa anapoteza muda. Hiyo ni jambo la msingi sana kuelekea mtihani wake wa mwisho. Lazima ajisomee kwa ajili ya kujikumbusha. Lakini jambo la pili, lazima afanye solving. Kufanya solving kama tulivyosema hapo kwamba lazima apitie mtihani uliopita. Fanya solving itamjengea kuondoa hofu, atakuwa na uhakika wa kile ambacho anaenda kukutana nacho. Hilo ni jambo la pili. Kuelekea mtihani wake pia lazima atengeneze hali ya utulivu wa akili, wa nafsi, lakini pamoja awe na utulivu wa moyo. Akitulia ataweza kusoma masomo 1, 2, 3. Asipotulia atakuwa anababaika. Akishika somo hili anaona mzigo katika somo lingine. Kwa hiyo lazima awe na utulivu wa moyo kwamba leo nisome hiki, kesho nitasoma hiki, na atakuwa anaweza kumaster masomo yake yote ambayo anategemea kukutana nayo au anayoyasoma. Lakini jambo la nne ambalo anabidi alifanye kwamba anaelekea kufanya mtihani wa mwisho, lazima yeye atambue kwamba yeye ndiye anayeelekea kufanya mtihani huo. Yaani asidanganywe kwamba hakuna atakayembebea mzigo huo, kwamba lazima ajifahamu kwamba mimi ndo naenda kufanya mtihani huu, lazima nifanye kwa namna yote nitakutana nayo. Kwa hiyo hii lazima awe imara kwamba anaenda kukutana na mtihani, hakuna namna yoyote, kwa sababu yuko shule, lazima akutane na mtihani huo. Kwa hiyo awe na confidence. Lakini jambo la tano la mwisho, asisahau kupitia ratiba yake ya mwisho ya mtihani huo, kwamba akipitia mtihani atakuwa anaona kwamba kumbe tunaenda kuanza na kipindi fulani. Anaweza akawa na hamasa kupitia masomo yale, na haya yatamsaidia kuelekea kufanya mtihani wake, kwamba ajisomee kwa ajili ya kujikumbusha, awe na utulivu wa moyo na akili, atambue kuwa yeye ndo anaenda kufanya mtihani, sio mtu mwingine, kwamba na yeye ndo anaenda kufanya mtihani huo na anaenda inabidi aufaulu mtihani huo. Na jambo la mwisho nimesema asisahau kupitia ratiba yake ya mtihani huo. Inawezekana akasahau kwamba kama anajua kuna mtihani lakini timetable haijui, lakini pia timetable itamsaidia namna ya usomaji wa mwisho. Na imani kupitia haya kwa majumuisho yote yakifuatiwa na kutekelezwa yatakuwa ni msaada mkubwa, hasa hasa yale ambayo anaelekea katika mtihani. Tuna kauli ya mwisho kwamba tulikuwa tunasoma katika enzi hizo kwamba ukisoma kwa bidii utafaulu mtihani, sio kwamba ukifundishwa kwa bidii na ukifundishwa kwa bidii na mwalimu pengine utafahamu, lakini ukijisomea wewe mwenyewe utaweza kufaulu mtihani, kwa maana utajua zaidi na kuweza kufaulu mtihani. Na imani haya yatoshe, tukutane katika somo lingine, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare. Haya ni ya muhimu sana. Asante sana kwa kunisikiliza na kushukuru sana. Tukutane katika somo lingine. Asante sana.